Na michezoni, makala ya mwaka huu ya mashindano ya riadha ya Kip Keino Classic ambayo yameratibiwa kuandaliwa tarehe 13 mwezi huu uwanjani Kasarani leo ilinufaika na udhamini wa shilingi milioni 60 kutoka kwa benki ya ABSA. Mashindano hayo ambayo hufanyika kila mwaka yamewavutia wanariadha 204 kutoka kote ulimwenguni, akiwemo mshindi mara tatu wa michezo ya Olimpiki Shelly-Ann Fraser kutoka Jamaica.
Mashindano hayo ya mabara ambayo yataandaliwa juma lijalo katika uwanja wa Kasarani leo yalinufaika kwa udhamini wa milioni 60 kutoka kwa benki ya ABSA. Kulingana na kamati inayohusika katika uandalizi wa mashindano hayo, makala ya mwaka huu yamewavutia jumla ya wanariadha 204 kutoka kote ulimwenguni. Baadhi ya wanariadha tajika watakaoshiriki katika mashindano hayo ni pamoja na bingwa mara tatu wa michezo ya Olimpiki Shelly-Ann Fraser wa Jamaica na Aaron Brown wa Canada. Kenya itawakilishwa na jumla ya wanariadha 68 wakiongozwa na mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala na bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 800 Mary Moraa. Nguli wa mashindano ya riadha humu nchini Kipchoge Keino pia atakuwepo pamoja na mawiji Tommie Smith na John Carlos. Katibu katika Wizara ya Michezo Jonathan Mueke ametoa mwito kwa sekta ya kibinafsi kushirikiana na serikali ili kuboresha na kusaidia kukuza talanta za vijana humu nchini.
We'll continue to partner with yourselves to make this event a continued success as we continue with this journey, and to wish our athletes well. We are very, very proud of everything that you do for our country. You build the brand of this country more than anybody else.
We are operationalizing and coming up with a framework to ensure that the private sector can benefit from tax rebates and tax benefits from the amount of money they spend in supporting sporting events like this.
Nora Mwangi, Darubini Wikendi.